Godi Yanga tayari na bakuli yake
Nakukabidhi ndugu yangu.
ya supu na chapati.
Mimi ndo nakupa wewe. Mimi nishakula. Mimi nishakula yani wewe hivi ng'ombe 20 kweli mimi wa kumaliza hapa?
Zimeshafika 20.
Ng'ombe zimeongezwa zingine 10. Zimechinjwa 5 za Makonda, zikachinjwa 5 za mwanachama wa Yanga yule, alafu zimeongezwa 10 za Mama Samia. Alafu mama akasemaje? Awamu ijayo kwenye dabi ya raundi ya pili ambayo Yanga anakuwa mwenyeji, yeye anasema kila goli ananunua kwa ngamia. Kwa hiyo kila goli ananunua kwa ngamia.
Unasemaje wewe?
Ngamia unamjua?
Raundi ya pili ni mwendo wa ngamia.
Raundi ya pili ni mwendo wa ngamia. Huyu Dunduka namkabidhi supu ya chuma 5. Yaani supu inamkabidhi Dunduka huyu ale ashibe. Chapati zake zipo za nyongeza kabisa, ziko 5. Ale ashibe. Akikumbuka wakati anakula, anakula mnyama. Kwa sababu sisi wakati tumeenda pale siku ya mechi ya tarehe 5 tulicheza wakati mvua inanyesha, tukamchinja mnyama, na leo tumempika mnyama wakati mvua inanyesha, na tunamla mnyama wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo Dunduka huyu ndugu yangu nimemkabidhi supu ale ashibe, naye aonje ladha ya nyama ya mnyama.
Rejea kwa bana, vipi ndugu yangu? Kama kawaida,
Safi, mambo vipi? Kama kawa.
Ruksa kuonja.
unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Abdalla Mbalamadi.
Mbona unajisikiaje umepokea supu kutoka fresh kabisa?
Fresh, fresh. Hii sio sumu.
Eh?
Si imeitwa supu? Hii sio sumu, kwa nini sijisikie furaha?
Kabisa inashuka kabisa.
Fresh.
Haikukushia kitoto cha tarehe 5.
Sikia bro, sawa. Unajua mpira ina vitu vingi sana, sawa. Cha kwanza ni upendo. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya upendo. Hali ya hewa unaona leo Dar es Salaam ilivyoamka, lakini tumetoka majumbani, tumekuja hapa. Tuna mengi ya kufanya, lakini tumekuja kushiriki kwa sababu ni shughuli ya wenzetu. Na kama unavyojua Yanga na Simba ni ndugu wa damu. Hata itokee kitu gani yani hawezi kugombana. Sawa. Ukiona mtu anagombana mwenzake basi hao sio washabiki. Mshabiki hawezi kugombana siku moja. Huyo Ahmed Ally na Ally Kamwe wanakaa wanapiga stori. Juzi umekuta kwa bungeni pale. Wao wanafanya majambo yao. Na wewe mshabiki uko unagombana mshabiki mwenzako unakuwa sio kweli, kwa sababu wao wenyewe viongozi wanakaa meza moja, wanakubaliana, mambo yanaenda, au sio bwana?
Hapo sio watoto wa familia moja.
Ya familia moja. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa.
Ally Kamwe mwenyewe babake Simba.
Yes.
Najua kama babake na Ally Kamwe ni Dunduka wa kutupwa. Mama yake Godi Yanga sasa ni Dunduka wa kutupwa.
We.
Na saizi atamani hata kuniona pale nyumbani. Yaani nimemwambia njoo nyumbani kwangu, nimetoka Tanga na zawadi zako bi mkubwa.
Ni mkubwa huyo.
Kwa mara nyingine simu upokei, umeblock namba zangu. Njoo nyumbani kwangu, kuna zawadi zako kutoka Tanga, maviungo viungo nini manjuba yote yako pale. Yasije yakaoza, usiogope. Mbona wanakuja hawa vijana? Usidoje kuja wewe?
Ni mkubwa huyo.
Basi kama umeshindwa kuja kwenye mjengo wa Yanga Afrika kuja kunywa supu, mimi nitakubebea supu leo. Mimi supu ya bi mkubwa nitaibeba na nitampelekea nyumbani, ndaambia sasa huyu ndo wale ng'ombe waliochinjwa baada ya chuma 5.
Unaenda nayo?
Ndugu zangu hawa niwape pole kwa sababu wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, kwa sababu kipindi ambacho wamefungwa ni kipindi cha kidigitali zaidi. Wao wametufunga miaka hiyo, yani miaka hiyo si ya enzi za Mwalimu, tunasema enzi za Mwalimu, manake mpaka marais wengine wamepotea, wameenda mbele zake. Yani miaka hiyo digital kama hizi hakuna, watatusemea wapi? Kwa hiyo wajipange, baada ya miaka 100 ndo watakuja kutupata labda watu okota huko baada ya miaka 100, sio hivi karibuni. Hivi karibuni ninavyozungumza, ujue president wa Yanga yuko South Africa. Wakati huo mwenyekiti wao yuko Buza. Si unanielewa? Yaani rais wa Yanga Afrika yuko South Africa, kaenda kusaka chuma kingine. Raundi ya pili unaona waliopiga 5. Kuna wengine wanakuja sasa wanaongezeka kwenye raundi ya pili Januari, dirisha dogo. Sasa ile zamu ya ngamia hao watakutana na chuma 10 plus.
10.
10 plus.
Si fedheha Godi.
Sisi ukishaweka kitu pale mezani, Yanga tunakuwa hatari sana. Yaani unaposema hapa kuna mzigo, wewe uone ukisema hapa kuna hela ya mama, nani abebaga mzigo? Umeelewa eh? Kwa Makonda ndo aliyotafutia kesi hawa. Aliposema kila goli ng'ombe. Pale ndo kesi ilipoanzia. Yaani Yanga ukishasema kuna kitu, si nasemaga si lazima tumzidi huyu. Huyu mtoto mdogo tumemlea mwenyewe, katoroka hapa kaenda huko. Huyu mtoto wetu. Kwa hiyo Makonda ndo aliyoyachokoza na ndo aliyasababisha haya. Sasa mama kaona kumbe wananchi ukiwaekea kitu kula nyama, kula nyama, nyamaza.
Ongea kwanza huko.
Kula nyama, nyamaza.
Ale nyama nyama.
Nyamaze. Yaani wewe kazi yako ni kula nyama.
Eh?
Huyo ndo ng'ombe.
Ng'ombe wa 5G.
Huyo ndo ng'ombe wa 5.
Umesikia brother, sikia. Siku zote timu inapofanya vizuri,
Wananchi muongezeni chapati ziko pale kwa mama.
kila mtu anakuwa msemaji.
Timu inapofanya vizuri kila mtu anakuwa msemaji.
Hivi
Yeah. Sasa niseme kitu kimoja.
Kalete chapati 5 pale.
Zinatosha brother.
Hapana.
No, zinatosha.
Kalete chapati 5 nimekuagiza mimi. Hakuna Dunduka ambaye atakataa kula chapati wakati mimi nimeagiza.
Sawa.
Namuongeza na bakuli zingine za supu. Huyu atakula na atashiba.
Umesikia? Timu inapofanya vizuri kila mtu anakuwa msemaji. Unajua mpenzi wa mpira au mshabiki ndo mwenye CV zote kuliko kocha, kuliko mchezaji, kuliko msemaji wa klabu. Klabu inapofanya vibaya, mchezaji anajua kila kitu. Mchezaji anajua kila kitu. Wakati hana hizo CV. Tunazungumzia kama nafasi ambayo tulipokuwepo sasa hivi Simba, sawa? Timu yetu mnafanya vibaya na kufanya vibaya sio ndo mwanzo wa kufeli, sawa?
mechi mbili tu ndo nasema inafanya vibaya.
Ni mechi mbili afu ni mechi kubwa. Kinachowapa Yanga nguvu zaidi sio kuifunga Simba, kuifunga goli 5 kama alivyosema. Siku hizi dunia imebadilika, stories zinatengenezwa, sawa? Zamani Simba inashinda goli 5. Ukiangalia kwenye media sasa hivi ni ngumu sana kuzikuta hizo goli 5. Ushaona? Ligi tu sasa hivi tumehamia mfumo ambao ni historia ambayo haitoweza kufutika. Simba imefungwa goli 5. Lakini kufungwa goli 5 kitu kinachowaumiza, lini zitarudi goli 5? Historia itafutika lini? Kwa mfano Simba ingefungwa goli 1 2 ni kitu cha kawaida sana. Umeona? Kinachotuumiza sisi tumefungwa goli nyingi. Na ni mwaka gani ambao mtani atakuja kula goli nyingi?
Nyingi.
Tumalizie na hiki. Wakati nyie mnafurahia kule upande wa pili kwenye hizo goli 5 ambazo mmewapa, ni kama bado hawajaanza kukaa sawa. Maoni mseto kwenye pande zote mbili. Mashabiki mara wengine wanasema wachezaji, wengine viongozi. Nyie kwenu mnatangaza kufurahi.
Hawa wana kitu.
Kwa nini?
Hawa wana kitu na wasikilizwe. Naomba tuelewane vizuri. Hawa wana kitu na wasikilizwe. Kama wamewezwa kusikilizwa wale ambao walikuwa wanasema Robertinho sio mwalimu mzuri afukuzwe na akafukuzwa. Kuna wengine ambao hawamtaki Mangungu, nao wana kitu, wasikilizwe, Mangungu naye aondolewe. Kuna wengine hawamtaki Jaribu Tena kwa maana ya try again, naye wana kitu, wasikilizwe, atimuliwe. Kuna wengine wanasema hawamtaki Mo Dewji, tajiri na familia yake yote, kama ambavyo mashabiki wa Manchester hawamtaki Glazer na familia yake. Na wale wana kitu, wasikilizwe, Mo Dewji na familia yake watimuliwe kwenye ile klabu ya Simba. Na kuna wengine wanasema wachezaji hawajitumi, hawafanyi vizuri, kwa hiyo ile timu haitakiwi kuwa na wachezaji, na wale wana kitu wasikilizwe, watimuliwe wale wachezaji. Bwana, mzigo umeongezeka watano, huu hapa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu yangu, wale nao wana kitu wasikilizwe, lakini watu wa mwisho kabisa ambao wanatakiwa kusikilizwa ni wale mashabiki ambao walibeba marungu na magongo kule Chamazi, wakawa wanawatandika mashabiki wenzao kama hawa kina Mchome, kwamba hawapaswi kuiongelea Simba wakati wanataka kuirekebisha. Kwa hiyo hawatakiwi mashabiki kwenye timu ile. Kwa hiyo na wale wana kitu wasikilizwe. Kwa hiyo mashabiki hawatakiwi, bosi hatakiwi, wachezaji hawatakiwi, viongozi hawatakiwi. Pale hakuna timu, itabaki Yanga Tanzania hii, na sisi ndo mabingwa wa muda wote kwenye nchi hii.
Umesema?
Sisi ndo mabingwa wa muda wote wa nchi. Soma ubao.
Simba.
Tabulele. Tabulele. Kula chuma iko.
Hatari hiyo. Hatari mwanangu.
Wanakula.